Basi bwana dada, samahani, mimi nitafanya mchakato nimtafute yule bwana arudi nyumbani.
Ndo amerudi ama? Aise, we nani?
Sisi ni askari.
Askari hapa.
Askari?
Aise, kwa hiyo tuseme ndo wamekuja kukukamata?
Wamekuja kula kidwali. We nawe unauliza maswali gani hayo ya kitoto Matonya? We unasikia kabisa watu wamejitambulisha kwamba ni polisi, maana yake ni kwamba wamekuja kunikamata. Unaniuliza tena wamekuja kufanya nini? Ndo wamekuja kukukamata. Hebu acha ujinga. Hawa nao polisi jamani. Mbona lakini niliwapa hongo? Nimewapa pesa waizuie hii kesi isifike kabisa kituoni, lakini wameshindwa. Haya sasa, kama wameshindwa kuizuia kesi, msije kunikamata kwa fujo hivyo, mnagonga mlango mnanistua kama wajinga. Watanirudishia pesa yangu wajinga hawa.
Hata hivyo dada, muda umekwisha sasa. Tufanye maamuzi tu, twende mahakamani, kesi ikazungumzwe, kila mtu ajue 50 zake, kwa sababu haiwezekani mshamba mkubwa yule tumbo tumbo fuko mburuzo lile lianze kutuendesha namna hii, eh? Yule tunaenda kuzungumza kesi, tunamshinda na tunampiga na faini. Mshenzi mkubwa yule.
Kwani kuna shida basi? Mimi mwenyewe nataka tufike mahakamani hii kesi izungumzwe haraka iishe. Lakini kinachoniumiza ni hawa askari kugonga mlango wangu kwa fujo namna hiyo, wakati walishakulaga pesa zangu. Wanagonga vipi mlango kwa fujo hivyo? Aise nyie, msigonge mlango hivyo kama mnagonga chooni. Washenzi wakubwa nyie.
Aisee, toka fungua mlango huu tunauvunja sisi.
Basi kama ndio hivyo Bikachala, niende tu nikawafungulie.
Hapana, ngoja kwanza, washanikera hawa. Wameshanikera. Haiwezekani wagonge mlango wangu kwa fujo namna hiyo.
Tutavunja mlango ujeka hivi hapa.
Aise, kwani nyie mnataka nini?
Tumekuja kukukamata wewe.
Nyie hamwezi kunikamata mimi. Msiseme mmekuja kunikamata, semeni mmekuja kunichukua. Uwezo wa kunikamata mnao, mmekula pesa zangu nyie.
Tukuchukue kwa sura gani? Lakini dada, mbona hiyo sauti ninayoisikia huko nje ni sauti ya mjomba Nchumali?
Tumekuja kukukamata mshenzi mkubwa wewe. Tunavunja goli.
Pamoja na sauti ya Shemtoi.
Tunavunja kweli sasa.
Unasikia mwenyewe?
Ituvunje ili hapa sasa.
Sisikii sauti ya mtu wa maana yoyote hapo nje, nasikia sauti zao tu. Ina maana wao ndio askari wamekuja kukukamata ama?
Aisee, njoni mfungue mlango huu.
Ni kweli hiyo sauti ni ya Shemtoi na mjomba Nchumali.
Fungueni mlango.
Hakuna mtu wa maana hata mmoja hapa.
Aisee, we Bi Kachala.
Kweli huyo ni Shemtoi na huyo ni mjomba Nchumali.
Bikachala. Kwa hiyo nikawafungulie ama?
Wafungulie? Wafungulie kwa ishu gani? Acha wabweke hapo, wakimaliza wataondoka washenzi wakubwa hao. Wamekuja kunikamata wao kama wakina nani? Yaani mimi nikamatwe na Shemtoi au mjomba Nchumali, nimekuwa mwenda wazimu.
Mlango tuvunje mwana.
Huu tunavunja bwana.
Mimi mlango navunja. Wanataka watuvunjie mlango hao Bikachala.
Tukazie pale unavunjika huu. Tutavuna. Shika huko vuta.
Wanatuvunjia mlango hao ujue.
Matonya, huo mlango wangu hapo sio kama ile ya kijijini sukuma twende. Huo ni mlango kweli kweli, hadi uvunjike huo, mtu mmoja naye hapo havunjike. Yaani mtu atakaovunja huyo ujue kavunjika.
Vuta, umeshika kwa. Shika kabisa.
Mbona kama wanataka kuuvunja kweli?
Usilegeze Mtoi.
Nimeshika fana.
Mbona kama wanataka kuuvunja kweli mlango wangu jamani?
Ngoja nigonge.
Aise nyie,
Yere.
Ndio ufungue mlango huu, tunauvunja.
natoka mwenyewe.
Unataka kutoka kweli dada?
Thubutu, labda sio mimi Bikachala. Sitoki. Yaani mimi nikamatwe na Shemtoi na mjomba Nchumali. Kama ni kituoni hata askari wenyewe hawawezi wakanikamata mimi. Kama ni kituoni nitakwenda mwenyewe.
Aisee, Bi Kachala, njoo basi ufungue mlango tukukamate haraka.
Bikachala, njoo tufungulie mlango. Njoo fungue goli hili bwana.
Nendeni mkawaambie bibi zenu waje wawafungulie.
Fungueni mlango.
Njoo ufungue mlango.
Hatufungui mapila nyie.
Jikeshu linanikondesha jamani, jikeshu.
Aishe fada, tumeshafeli. Mission impossible. Bikachala kashagundua kwamba sisi ni mjomba Nchumali na Shemtoi, hakuna askari wa maana. Na kuvunja huu mlango hatuwezi. We mwenzangu, nimekwambia jaribu kuongea sauti ya ngunga. Unaunguruma tu kama mjomba Nchumali kawaida. Unatakiwa ubadilishe staili, kuwa mtu mwingine kabisa. Tumeshafeli sasa, tunafanya nini?
Sema ukiangalia kwa umakini sisi tuna haraka. Tuna haraka sana mwanangu Shemtoi. Hizi nyingine sio kazi zetu. Sisi tungetakiwa tuwahimize tu wale mabwana waje wamkamate Bikachala wenyewe. Lakini sisi kutokana tu na vihelehele vyetu sijui tunawashwa wapi, tukapiga gwanda wenyewe, tumekuja kukamata. Hii kazi sio ya kwetu mwanangu. Tupige hatua moja nyuma kwanza, tuondoke.
Lakini Kitundu, mbona mimi kila siku najaribu kukushauri kwenye nyumba ya Bikachala, ondoka.
Huyo mama hana nia nzuri na wewe, anataka akumalize, lakini hataki kunisikia. Kweli Kitundu leo namkuta kafungwa fungwa kichwani, shingoni, sijui wamemgodiola shingo masikini. Jamani Kitundu, Kitundu, Bi Kachala atakuua we mwanaume. Kwa nini huji kutulia huku kwenye tulizo la moyo wako? Nani tena?
We Mwantumu.
Kwani huo mlango si uko wazi mama? Jamani, si uingie? Ah. Mzee Zumbe ni Firauni, tena Firauni kupitiliza. Leo ndo nimegundua kwamba ni kweli yule mwanaume alitoka nje ya ndoa, alinichiti. Mzee Zumbe ana UTI. Mimi mwanaume wangu kapigwa. Bi Kachala kamgojola shingo vibaya mno. Kitundu kagojolewa shingo na Bi Kachala, yani kamgojola vibaya, hata kuangalia pembeni hawezi. Shingo liko nyoka, imenyoka upande mmoja tu kama twiga ambaye anautapia mlo. Yani we mtoto mjinga kweli. Mimi nakueleza shida zangu, nalia kwa uchungu, badala ya kunibembeleza na wewe unanieleza matatizo yako wewe na Kitundu. Kwani Kitundu bado yuko akilini mwako tu? Hujamuacha huyo mwanaume. Si nimekwambia utafute mwanaume mwingine wewe, mbona king'ang'anizi hivyo? Basi sasa kama ndio hivyo, kila mtu abaki na shida zake, usinifokee mama. Mimi mwenyewe nimetoka kulia hapa, nimelia sana, nahitaji kubembelezwa. Muniache mama. Wewe baki na matatizo yako na mimi nibaki na matatizo yangu, na wewe baki huko, mimi sitaki kabisa, usinivuruge mama. Usiongee hivyo mwanangu. Nahitaji tumaini lako mwanangu na upendo kwako mwingi sana kipindi hiki kigumu kwangu. Babako amenichiti, babako anaumwa UTI na nimemkataza kuja hapa nyumbani. Nimemwambia akipona hiyo UTI yake, guu lake apengenyule mapengene yake apeleke huko huko alikopata UTI, hapa nyumbani kwangu asirudi. Nimemwambia hivyo. Kwa hiyo naomba upendo wako mama. Mimi na wewe tena ndo tutabaki hapa nyumbani. Kwa hiyo itabidi tubembelezane. Ndo useme hivyo mama, tubembelezane. Tubembelezane mimi na wewe, maana wote tunapitia matatizo makubwa kabisa kwenye mapenzi yetu. Kwa hiyo usio kwamba eti wewe mwenzangu ukiniambia matatizo yako, nikikwambia mimi unaanza kunifokea, unanijia juu. Kama ndio mfumo huo, kila mtu abaki na ya kwake, lakini kama kubembelezana, tubembelezane. Mimi mwenyewe pia mme wangu sijui ana hali gani huko, nimemkuta njiani namzuia asiende kwa Bi Kachala, anataka kwenda tena huku amejifunga makurukuchu kichwani humu, sijui amemgojola shingo, hata kugeuka nyuma hawezi.
Jike shupa linanikondesha jamani.
Ui, wei, dashibodi, dashibodi, wai, wai, dashibodi, dashibodi, wai, wai, uta tena nini? Ana shida gani huyu?
Nafahamu vipi shoga yangu? Mimi mwenyewe ndo mara ya kwanza namuona.
Ui, wei, dashibodi,
Jamani, hiyo mikelele yake na mimba yangu hii changa jamani, naona kama ananikwangua kizazi, sijui anataka anitoe kizazi.
dashibodi, wai, wai, dashibodi,
Sasa daktari aje bwana amshike, kama anaumwa ampeleke huko ndani wampe matibabu.
ui, wai, dashibodi, wai, dashibodi inakwenda kulia, dashibodi inakwenda kushoto, wai, wai, daktari, wai, we babu, wewe kulikoni jamani, mbona una heshima wewe?
Woi!
Unaona kuna watu wamepumzika hapa unawapigia kelele. Woi woi gani?
Woi!
Una shida gani?
Kanitoa kizazi Stella.
Stella tena.
Woi!
Halafu we babu, nimekukumbuka.
Woi!
Wewe jana si nimekukuta upo baa wewe unashangilia ni wakati namtafuta huyo Stella.
Hata mimi nakukumbuka daktari.
Wewe babu umekutana na Stella?
Woi!